Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameingilia kati, baada ya Juma Lokole bwana kuwa amemtishia Abby Chams, baada ya Abby Chams bwana kuwa amemwambia kwamba Paula hajulikani kazi yake ni nini, bali ana trend mitandaoni kwa kubadilisha wanaume. Kwa hiyo Juma Lokole akawa amesema Abby Chams, tutafukua makaburi yako, tutaposti mafaili yako, anasema ambayo hata wazazi wako hawayajui. So tutakapoanza kuyafukua tusije tukaanza kulaumiana, maana mama yako ndo mtu wa kwanza kuanza kupigapiga masimu hovyo pale ambapo tutakuwa tumemwaga mafaili yako. So Mange Kimambi akawa ameingilia kati hilo swala na akawa amemwambia Juma Lokole kwamba nasikia eti kuna machoko huko anamtishia mwanangu maisha Abigail Chams. Mmemshindwa Hamisa Mobetto leo anawanyea hadi mmemwekea silaha chini, ndo mtamweza Abby Chams kweli? Mtu ambaye hana hata skendo hata moja. Fyu, hebu kwenda huko. Yakaja akasema pia kwamba eti wakina Marioo na Juma Lokole wacha nicheke mie. Abigail Chams, wasikutishe, sisi timu yako tuko pamoja na mama yako wa kufikia Mange Kimambi, tuko nyuma yako. We are proud of you too. We are proud of you my dear. Tunasubiri uvuke huko wakuone, kwamba tunasubiri uvuke huko wakuone na wakina Beyonce, Rihanna, Alicia Keys, Mariah Carey na wapagawe, maana hao ndo level yako. Anasema hao wabongo hamna hata mtu ambaye ni level yako mai wangu. Yakaja akasema Mange Kimambi, hata hivyo Paula ni katoto kana nyota fulani hivi ya kupendwa no matter what. Yakaja akasema yani, umeona unafifia sasa hivi umeamua na wewe ujianike mitandaoni. Kolo wewe mtoto wa watu kajituliza kwa Marioo wewe unaanza kumchokonoa. Sema kwamba wewe nimekumind kweli kweli boya wewe. Yakaja akasema kwamba mama aje, mamake mdogo na Abby Chams niko hapa kumlinda mtoto wangu. Anasema no one can bother her. Labda kama maneno ya labda kwa maneno ya kwamba neno ya kwamba labda kwa maneno wa mzuru, halafu mimi nitasikia nyimbo za nani wakati ananimotivate na mimi kuimba. Anasema kwamba na ninataka nije nifanye naye kolabo, hebu amuache kabisa. Alichokiandika huyu atasikielewi. Yakaja akasema kwamba ukishakuwa mzuri ukajipenda ukafata mambo yako basi unawakosea sana wabongo. Yakaja akasema tatizo mwanao muziki umechunda, arudi aimbe kwaya tu, maana anatafuta kiki muziki wake uende maskini. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, mbona maelezo yako mafupi? Hatuja kuzoea hivyo bwana. Tushazoea wakala wa amani. Asa kwa, lakini hapa alikuwa amesha kwamba tushazoea walaka wa amani. Inaonekana hii vita unaingilia tu ili mradi, sio? Yakaja akasema pia kwamba mbona mjomba wake Paula akasema mwanao alipigwa vibao huko bichi kidimbwi, dada wa taifa. Eti ni kweli? Yakaja akasema dada wewe kwa umbea. Anasema sahihi, badala udinyane na mzungu huko. Huko unatupostia sisi huko. Malizana kwanza kudinywa la mzungu. Anasema kwamba alafu ndo tupostie. Yakaja akasema bora hata umeamka dada wa taifa. Yakaja akasema kwamba tatizo lake ni moja tu, ana maringo sana. Kwa sababu Kombira wa Abby Chams bwana akasema ukweli, tena ukweli mchungu. Yakaja akasema tuundeni grupu la tusiopata usingizi usiku, introverts only. Yakaja akasema kwamba admin ni mimi. Kwa sababu kwamba visahau kuniadi, nitawaletea gari la kuwazungusha kila siku usiku mpate raha. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba nani alitupasua makalio ya kama mawili. Yakaja akasema pia kwamba ana uhakika dada, una uhakika dada Mange kwamba huyo Abby Chams hana skendo. Yakaja akasema kwamba mbona wewe ni mtu mzima umeingilia ugomvi. Anasema kwamba wakiongea wengine ni watu wazima, ila ukiongea Ila ukiongea wewe ndo mtoto mdogo sio? Hebu wacha watu waongee kwa uhuru bwana. Akaja akasema pia kwamba si ndo hapo sasa, ya mwenyewe kaingilia kwa nini? Anasema kwamba na sisi tunataka kuingilia hivyo hivyo. Wa Paula wetu tunampenda bwana, kwa sababu kwamba kama unaamini Mungu atakulinda hapa, like hapo okay. Kwa sababu kwamba tulikuwa tunasubiri uamke usiku uchungu wa uzazi, kwamba uchungu wa uzazi wanataka muonea mtoto wako Kwamba tulikuwa tunasubiri uamke usiku uchungu wa uzazi, au ndo usikie uchungu wa uzazi okay. Akaja akasema pia kwamba mpigie mwanao promo, watu wakaangalia video yake ya milele huko ili apate viewers. Kozi huyo anayesema ana trend kisa wanaume, hajui kabla ya hao wanaume wazazi wake wangetosha sana kumfanya trend. Aache makasiriko na dada P jamani. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Tanzania ni sweet heart apewa Abigail Chams. Anasema kwamba now Wema is no longer. Tushakubaliana si ndio? Haya bwana, akaja akasema pia wanaume wazima wanamtishia msichana mdogo kama huyo maisha. Wameshindwa na wanaume wenzao. Akaja akasema pia kwamba eti wanasema wana mafaili yake na akiendelea hivyo wanayafumua. Hebu mshawishi kwamba hebu mshawishi asikae kinyonge tuchangamke. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mwanao anadharau sana. Mwanao anadharau sana. Akaja akasema pia kwamba I wish kwenye comment kungelikuwa na voice note. Kwa sababu kwamba Misa wamemdharau, hawajamshindwa.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.